Mchangiaji mmoja nadhani ni wa mwanzo aligusia suala la NEMC na akasema kwamba kuna NEMC wamekwenda wameshafanya assessment na wametoa vibali, lakini bado wameweka zuio, na kibaya zaidi wameweka zuio kwenye baadhi ya miradi, hasa miradi ya serikali. Sasa mimi nataka niseme, Mheshimiwa Spika, katika hili kwamba NEMC ni taasisi ambayo inasimamiwa na inafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria na taratibu zote. Kama tutafika wakati NEMC tutaona pahala ambapo tunakwenda kuparuhusu pafanyike, ikiwa skuli, ikiwa kiwanda, ikiwa mgodi, ikiwa chochote kikiwa kinaelekea kuharibu mazingira, kuchafua mazingira ambayo baadaye yanakwenda kuathiri maisha ya watu, hapa lazima kwanza tujue namna ya kufanya kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Hatuwezi tukuruhusu kwa sababu tu maana yake watu wanataka wafanye, kwa sababu mwisho wa siku mazingira yale yakiathirika, athari na lawama zinakuja kwa serikali, hasa NEMC kama ambavyo imezungumzwa. Kwa hiyo Mheshimiwa, nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba hili jambo tuachiwe NEMC, tuendelee kufanya harakati zilizopo kwa mujibu wa taratibu. Tukifika wakati tukiona sasa usalama wa wananchi uko vizuri, tutaruhusu tuone namna ambavyo itawezekana. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kuna suala la changamoto ya muungano. Mheshimiwa Spika, sidhani kama tunaweza tukadumu kwenye muungano kwa zaidi ya miaka 50 halafu ikawa changamoto ni nyingi kuliko mafanikio. Nikiwa naamini kwamba muungano huu una mafanikio mengi mengi sana kuliko changamoto, na kwa sababu changamoto nyingi au hizo ambazo zinaitwa kero nyingi tayari zimeshasawazishwa, zimeshatatuliwa, zilizobakia zote, niwaambie waheshimiwa wabunge, niwaambie Watanzania wote kwa ujumla, sasa hivi tumo kwenye harakati za kuweka vikao katika pande zote mbili za muungano, ili lengo na madhumuni tuhakikishe kwamba changamoto zinazotatiza katika muungano zinamalizika na zinatatuka. Hatuwezi tukasema tunakwenda katika muungano huu tusiwe na changamoto. Lazima tutakuwa nazo, kwa sababu tunaohusika na tuliokubaliana ni binadamu. Lakini tunapoona kuna changamoto na tukiona hii inaenda kutatiza na kuliweka taifa pahala pabaya, tunakaa tunakutana. Kwa hiyo niwaambie tu waheshimiwa kwamba hata hizo changamoto ambazo bado tuko nazo, serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar tayari tumeshakaa, tunaendelea kukaa.